Never, never, never chase someone who does this. Usimkimbize mtu ambaye anafanya haya. Watu wengi sana wamekuwa wakiumiza mioyo yao pale wanapojaribu kwa bidii kumrudisha mtu ambaye tayari ameshaonekana hataki kuwepo tena kwenye maisha yake. Wamekuwa wakijaribu kwa bidii sana kulazimisha mtu abakie kwenye maisha yake, na ameshaona mtu kwamba huyu hataki tena mahusiano, lakini amekuwa akijaribu kwa bidii kurudisha uwepo wake kwenye maisha yake. That is wrong. Hiyo ni mbaya sana. Mtu anapoonyesha kwamba hataki tena kuwepo kwenye maisha yako, usilazimishe, kwa maana mtu anayethamini mahusiano yako hata kufanya uonekane kama unaomba attention, hata kufanya uonekane burden in his life or her life, hata kufanya ujisikie kwamba wewe uko chini sana na wewe ndiye unayehitaji mahusiano kuliko yeye. Mtu anayekuthamini hatafanya hayo yote, lakini utakapoona the opposite, unapoona kwamba mtu anaonekana hana time, yani wewe ndiye unayeanzisha mazungumzo, wewe kila mara ndiye unayeanzisha salamu, wewe kila wakati ndiye unayeanzisha kupiga simu, kumsalimia, kutaka kujua yuko wapi, kutaka kujua kama yuko sawa. If you do not look for a person, kama hujamtafuta huyo mtu na yeye hata kutafuta. Hizo ni ishara, zote hizo ni ishara. Huyu mtu hataki kuwa katika maisha yako, huyu mtu hataki kuwepo na wewe tena kwenye mahusiano yenu. Usijaribu kumtafuta, usijaribu kujishusha chini kwamba wewe ndio wakati unamtafuta mtu, kwamba wewe ndio wakati unapiga simu, kwamba wewe ndio wakati unatuma messages, kama wewe ndio wakati unampigia simu. Every time it's you, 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 you. Everything is about you and not the other side. Let me tell you, ngoja nikwambie kitu. Love is two-way traffic. Love is two ways, two ways traffic. Mapenzi yana pande mbili, kushoto, kulia, upande wa kushoto, upande wa kulia. Mapenzi hayawi upande mmoja. That is not love. That is toxic relationship. Hiyo ni kuwa mtumwa. Wewe utakuwa ni mtumwa, na utakapoona mtu anataka kuondoka kwenye maisha yako, usijaribu kumlazimisha. Nimegundua watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kutengeneza penzi ambalo limekwisha haribika. Unaona mtu anataka kuondoka, wewe ndio unazidisha juhudi ili kumrudisha. Unafikiri kwamba ukizidisha kumtafuta, ukizidisha messages, ukizidisha kwamba atabadilisha mind na kurudi, kwa sababu mtu huyu huwa anaonekana kwamba this relationship is not anymore, is no more. Lakini mtu anajaribu kulazimisha, akifikiri kwamba akijitahidi sana na sana tena na tena atarudisha mahusiano. Do not try to fix what it has already broken up. Don't chase the person. Don't chase someone. Never. Who does these things? Mtu anayekupenda atakupenda bila masharti, atakupenda bila kukufanya ujisikie mzigo, atakupenda bila kukufanya ujione wewe ni mtumwa. Atakuingiza kwenye maisha yake, atakuweka kwenye priority zake. Wewe utakuwa sehemu ya ubizi wake, hata kama yuko busy kiasi gani. Even if he's a president, he has some time for you. He has a time for you and he can make time for you. She or he can make time for you. Umeona eh? That is what's up. Do not chase someone who doesn't want to stay no more. Utakapofanya yote kulazimisha, unajishushia heshima yako, unajishushia I mean, unajishushia, unajifanya uonekane hauna thamani, thamani yako inashuka. Ukiona mtu anakutafuta anapokuwa bored, hayo sio mapenzi. Ukiona mtu anakutafuta anapohitaji kitu, jua hapo mapenzi yameisha. Mtu anapoanza kukupuuza atakuonyesha some signals, inabidi uzielewe. Wewe bado ni wa thamani, najua una memories nyingi na yeye, una mahusiano yatangia muda mrefu na kuacha wewe inakuwa ngumu, lakini jibu lako ni moja tu, njia ni moja tu, kuachana naye mara moja ni kujenga heshima yako. Kuna watu ambao watakuthamini, kuna watu ambao watathamini uwepo wako, kuna watu ambao watatamani kukaa na wewe na hata watakuwa tayari kwa chochote ili tu to make you happy. Thank you for watching me. Bye for now.